Bwana, leo pia nimepata bahati ya kukutana na mkali wa R&B kutoka Bongo Flava kipande cha Dodoma, Mr. Ben Pol. Inakuwaje my brother?
Poa, mambo vipi?
Mimi niko vizuri kabisa.
Kama kawa.
Ya, miongoni mwa vitu ambavyo kwanza nikurudisha nyuma kidogo kabla hatujaongea kwenye hii ngoma ambayo umemshirikisha Khaligraph. Project ya mwisho mimi na wewe kupigia story ilikuwa ni Flamingo, na ikiwa ni kipindi kile ambacho umeplan kwenda kuizindua Dodoma. Nikawa na maswali kadhaa ambayo nilitamani siku nikikutana na wewe nikuulize. Kwanza, kwa nini uliamua kuita ile albamu yako Flamingo?
Flamingo kwa sababu sifa kuu za flamingo kama ndege ni ndege ambaye kwanza ana muonekano mzuri na ni ndege ambaye anastahimili hali zote za kimazingira kwa maana ya ukame, mvua kali, jua kali. Kwa hiyo na mimi naweza kujitambua kama flamingo kwenye sifa hiyo, kwa maana ya kwamba ni msanii ambaye nimepitia vitu vingi, lakini niko imara, unaona kazi zinaendelea, mawe yanaendelea kutoka. So ndio maana nasema I am a flamingo. Yeah.
Sawa. Kwenye track list ya Flamingo kuna track 8, ukiunganisha ujazo wa ngoma zilizopatikana zote zina dakika 26. Miongoni mwa discussion ambazo nilikutana nazo kidogo Twitter, watu walikuwa na hoji kwa nini Ben Pol Flamingo umeita album wakati miongoni mwa vigezo ambavyo vya album inatakiwa viwepo iwe na ujazo kuanzia dakika 30, ya kwako ina dakika 26 tu. Kwa nini wewe ukaja front kuita album?
Na nafikiri ni namna tu mtu anavyoamua kudescribe yeye mwenyewe kitu chake. Mimi to me investment iliyowekwa ya ubunifu, production na material ile haiwezi kuwa EP. EP tukisema ile tuite ni EP tunakuwa tumeikosea nini? Tumeikosea heshima yake, unaona? The investment, the work iliyofanyika nyuma ya kazi ni kazi ya album. Unaona, na sisi hatukuwa sana kwenye kwamba dakika zimekuwa ngapi. Kuna nyimbo za dakika 1, unaona, lakini maanake huo sasa unabidi usiitwe wimbo, uitwe jingo. Unaona, kuna nyimbo nyingi sana ambazo zina mafanikio makubwa zina dakika 1, wimbo na dakika 1 na nusu, dakika 1 na sekunde 10, 15, unaona. Na kuna nyimbo za dakika 16. Ukisikiza wimbo wa taarabu una dakika 16, 18, kwa nini uitwe wimbo? Si ungeitwa hata EP basi. Unaona, una dakika mbona kwa sababu mtu akisema hivyo atasema wimbo kawaida unatakiwa una dakika 3 hadi 5. Sasa kuna hizi nyimbo za dakika 18 tuziiteje? Kwa hiyo mimi huwaga naenda tofauti sana na formula. Hakuna formula. Ni wewe unavyokiita kitu chako kwamba hii ni tumefanya kazi ya hadhi ya album. Zipo pia EP ambazo nilishatoa before na nilikuwa najua kwamba okay, hii ni EP. Yeah.
Miongoni mwa vitu ambavyo mimi vilinishangaza na nilifurahishwa navyo ni baada ya kumuona Darassa ndio executive producer ile album. Lakini kitu kilichonishangaza ni kuona kwenye album ana featuring 4 na kuna ngoma nyingine ya 5 ameintroduce. Kwa nini executive producer ndio akapata featuring nyingi kwenye album? Ni kitu ambacho mlikipanga au kilitokea vipi?
Pale kusema kweli hatukupanga kwamba tunapanga uimbe hapa uimbe hapa, ila ilikuwa ni vibes zinavyokuja studio. Unajua sisi tunavyorekodi tulikuwa hatuhesabu moja, hiyo tumefanya moja, hiyo mbili, hiyo hapana. Sisi tulikuwa tunatengeneza mziki, tukiusikia mziki tunaanza kuvibe, tukivibe tunaona kwamba hapa bana, hebu weka hicho kitu. Tukiweka kitu sometimes tunaweka vitu kama ideas, tunaangalia nani anaweza kuifanya hivi tunavyotaka isound, hamna. Unaona, basi ibidi ibaki hivyo hivyo kwa sababu ina sound vizuri ikiwa hivyo. Kwa hiyo mnajikuta sasa pasipo kujua nyimbo zimefika kadhaa, lakini tunakuwa hatuhesabu, unaona? Yeah.
So baada pia ya album kutoka, nilichokuwa nakiona ni mapicha mengi ukiwa mbugani. Na nikapishana na picha nyingine umetupostia kama Benz hivi imekaa upande wa mbele nusu bila caption yoyote. Tuanzie kwenye mbugani, ilikuwa ni na hii picha ya Benz. Ni kutokana na mapato yalipatikana kwenye album ndio tumepata hivi vitu kwa pamoja au kitu gani kili happen pale?
Hapana, hapana, vina uhusiano. Sikumbuki kwanza picha ya Benz nimeisahau, lakini ninachojua tu ni kwamba nafanya kweli kazi kwa bidii, namshukuru Mungu kwa muda mrefu, miaka inaenda 15 sasa hivi tunafanya kazi, matunda tunayaona, maushirikiano na mataasisi makubwa. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hilo, na sijafika mahali bado ambako nataka kushow off kitu nilichopata, na pia sidhani kama ni busara, lakini labda ni picha tu nimepiga, labda nilimpenda sunset au nini, lakini mtu mwingine ameona gari, lakini yeah, so hiyo ndo naweza nikasema. Lakini pia album inafanya vizuri sana, Streams ni nyingi zaidi ya album yoyote na zaidi ya milioni 10 streams. Unaona, kwa hiyo nashukuru kwa hilo. Yeah.
So dream car ya Ben Pol ni ipi?
Dream car yangu sasa hivi ni katikati ya Jaguar na G-Wagon.
So unahisi katika mipango yako, tukupe interview kama ya muda gani unaweza kuwa umeshaifikia hii dream car yako?
Jaguar napata sio siku nyingi, lakini G-Wagon najua inaweza kachukua muda, lakini Jaguar napata sio siku nyingi.
ST Bongo, nyumbani kwanza.